Ikiwa ni mwezi wa Februari tarehe 19, 2025, taarifa hii tumeipata kuanzia tulivyoamka mpaka saa hizi, inahusiana na mauaji ambayo yametokea ya Michel Makanika, kiongozi wa kundi la M23. Kwenye kundi hilo la M23 alikuwa anaongoza kundi dogo ambalo linaitwa Twirwaneho, au unaweza kusema tuache tuokoke, kwa Kiingereza ni Let Us Survive. Taarifa zimetufikia kwamba droni za zisizokuwa na rubani za DRC zimepiga na ikampelekea kiongozi huu wa M23 kama amepoteza maisha. Tumejitahidi iwezekanavyo kuibana taarifa hii hivi kwamba tutakapokuja kuileta tuilete na uhakika, na tumejiridhisha kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vyombo vingi vya habari vinavyoaminika zaidi vimekuwa vikizungumzia taarifa hii. Kwa hiyo mpaka sasa hizi tunakuletea taarifa hii. Ni maumivu kwa kundi la M23 kwa kuondokewa na kiongozi wao ambao walikuwa wanamtumainia sana kwa kila kitu, huku ikiwa pia ni mafanikio kwa serikali ya Congo kwa kumuua kiongozi wa M23. Ikumbukwe bado ni vita vinavyoendelea kati ya M23 ama M20 ama M23 pamoja na serikali ya Congo. Maumivu ya huku ni sherehe kwa upande huo, maumivu ya upande huo ni sherehe kwa upande huu. Mpaka saizi M23 bado inamiliki maeneo ya Goma, Bukavu, na saizi wanataka waangalie jinsi gani ya kushuka ili waende Uvira, na lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanafika Fizi na maeneo ya Kalemie mpaka watakapofika Kinshasa kwa ajili ya kuchukua utawala. Vitu bado vinazidi kuwa vizito. Wanaendelea kujiimarisha M23 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya kile wanachotaka kufanya na kile ambacho wamekusudia kukifanya, huku serikali ya Congo nayo pia ikiendelea kujiimarisha kwa ajili ya kuangalia namna gani kwamba wanaweza kukabiliana na M23. Bado ngoma ni mbichi, bado safari ndio inaanza. Habari zingine za chini chini zinasema kwamba Makanika alikuwa kwenye kikao, walikuwa wanapanga jinsi gani ya kuendelea kufanya mashambulizi, na ndipo hiyo drone isiyokuwa na rubani ilifika na ikawa imepiga na kupelekea kiongozi huu wa M23 ambaye alikuwa maeneo kule ya Ngakagara kupoteza maisha. Hii hapa ni Red Pro Media, please subscribe, please jiunge pamoja nasi hivi kwamba uwe mwanafamilia.